Kenya Power Lines hufuata barabara. So if it happens imepitia kwa shamba lako, just know unaishi kwa barabara. No at all. Hii si ukweli. Mfuasi anasema that ukipata that lines za Kenya Power zimepitia shamba yako, jua shamba yako iko kwa barabara. Hapana. Na uwezi jenga that juu umepata pole ya stima kwa Kenya Power that uamue that sasa nini, sasa kutoka hapo mimi sijui natoka futi ngapi. Hapana. Ukiwa na plot yako, kwanza confirm, unaiconfirm na the geographical coordinates, beacon zako kwenye ziko, alafu ujue ukipata Kenya Power wamepitisha line kwa shamba yako, wanga wanafanya kitu inaitangwa network analysis, na hizo network analysis na vitu zinaitwa rerouting. Sasa rerouting wanatumianga the shortest route possible na the cheapest possible ya kupitisha stima. So Kenya Power wakifanya feasibility study yao, wanaweza ona kijiji fulani, let's say mtaa yenyu iko in between a very high estate, uko kama Runda, so in between kuna shamba zenye watu wamesettle. So utakuta Kenya Power wameidentify a certain area iko na 1000 customers, lakini nyinyi wenye mko in between kutoka kwenye power inatoka hamwezi. Feasibility studies zimeonyeshana nyinyi hamtakuwa the best customers wao. So ndio unakuta wanaomba wayleave. Wakiomba ile wayleave ndio wanapitisha stima kwa shamba. Sasa kwa civic education ndio na wajanjarusha ujue hakuna, hawawezi pitisha stima tu kimalamala, kwa sababu wako na experts na wale wa experts wao washafanya feasibility study na wakaamua that ile kijiji tuko na 1000 customers. Sasa the way kama wanapitisha shamba yako, usikuje tu upewe counter offer that kubali stima ipite juu ikipita tuko na 96% chances tutakuwekea, because wakipitisha hiyo stima hawakuwekei for free. Tena stima ikipita wanaekea 1000 customers. Installation ya Kenya Power iko around 35,000 and above. Tukicalculate na 35,000, 1000 customers, hiyo ni 35 million. So wamepitishia line kwa shamba yako, wanaenda kuinstalia 1000 customers wapate 35 million, alafu wewe una consent for free. Ukiassign ile wayleave for free, sasa wewe ni wewe utakuja kulalamika baadaye. Na kama usha consent, consent hainanga kurudi nyuma. Hata land subdivision ama transfer document, ukisha consent hakunanga kurudi nyuma. Sasa ukisha consent, kuconsent ni kusign ile wayleave. Ukisha consent ushape authority. Ukitaka watoke hapo tena itabidi umegharamika. So na nini repercussion itakuwa wamepitishia power katikati ya shamba yako, ujue kama kuna kamti kenye katai karibia power line zao. Nataka kwa comment section mniambie kama ni ukweli. Hawakuulizangi, unakutanga tu walikata, kwa sababu wako na ruhusa na wako na documentation. Kama wamepitisha katikati ya plot yako ya 50 by 100, hiyo plot huwezi fika fourth floor, kwa sababu ni kizungumkuti, ulisha sign, ilisha sainiwa. Again, hiyo plot yako unakuta hawakuwekei power for free. Again, the other thing mine ni kucreate civic education, kwa sababu hakuna venye power lines zitapitiwa katikati ya shamba yako. Hii shamba ume downgrade value yako, si possible kuuza shamba yako kutoka wakati huo, kwa sababu ime increase, ime downgrade value na kwao wame increase value. That's why nasema before uconsent, enda kwa wakili na ensure umecompensatiwa in cash, kwa sababu wao wanapata profit there, kampuni yao inaendelea, na kama si hivyo wareroute, watumie njia ingine, watumie barabara ama mto mpaka wafike huko. Already washajua wakitumia barabara gharama yao iko juu. So sasa what is the way out? Sasa that's the way unakutanga mmeenda kwa chief, mmepewa civic education, mmeambiwa kubalieni tu stima ipite, mnaambiwa sasa wamama mkipita piteni hapa mkisign hizi mkisign, mkiandika jina na ID na mna sign. Kumbe ile nini ile kitu maybe hiyo sometimes inatumikanga kama consent, kwa sababu inaweza kuwa that's the fourth, inaweza kuwa that's the third page ya consent. So kwa civic education unafaa kujua value yako, shamba yako. Hakuna venye mtakuta pa shamba yangu mnapitisha power line, mnafanya biashara, Mnafanya biashara alafu mimi mnanibakisha kwa giza. Hapana. Lakini kama umeconsent, kubali mambo iendelee, kwa sababu ukataka sasa watoke, ama ukataka unasema unataka kujenga nyumba, itabidi sasa ndio utajua consent ni nini, ndio utajua wewe kusaini ilikuwa rahisi sana kuwaruhusu, lakini jaribu kuwatoa. You are supposed to compensate them. Thank you. My name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yote, my number is in the bio. You can always reach me out. In TikTok, wanga ni civic education, one on one wana charge a consultation fee before you call me. Thank you.